Kaunti ya Mombasa, ambapo naibu rais Daktari William Ruto amesema ni maono yake kubadilisha hali ya taifa hili kupitia kwa mfumo wa kiuchumi ambao unaangazia watu maskini. Akiongea huko Mombasa baada ya msururu wa mikutano, Ruto alisema kaunti hiyo ni miongoni nyingine ambazo zimefaidika pakubwa kutokana na miradi muhimu ya utawala wa Jubilee na kwamba yuko tayari kushirikiana na viongozi wengine walio na maono sawa ambao watasaidia kukuza na kuendeleza uchumi wa taifa hili mara tu atakapochaguliwa kuwa rais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya. Naibu rais aliwakumbusha Wakenya kwamba muhimu katika ajenda zake ni kubadilisha uchumi wa taifa hili na wala sio katiba jinsi ambavyo wapinzani wake wamekuwa wakishinikiza. Alisema kwamba utawala wake utahakikisha vijana wanapata ajira huku wenye biashara ndogo ndogo wakitengewa hazina ambayo itawapa mikopo ya kuendeleza biashara zao humu nchini.
Mutawacha rege, mutawacha mambo ya kubadilisha katiba, mutawacha mambo ya vyeo, mutawacha kutafuta mamlaka. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, watoto wetu wasio na kazi tuwapatie kazi, wafanyabiashara wetu tuwasaidie, wakulima wetu tuwasaidie.
Lazima muwache kuwapigia watu makofi. Munagawanywa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya chama. Lazima muamue kulingana na maslahi yenu, your personal livelihood.
Sisi Kwale tulionyesha mfano ya kwamba hatutaki tena kutawaliwa na akili ndogo. Ni kweli si kweli? Tukasema ya kwamba tunataka tuweke mbunge ambaye kiongozi wetu ni hasla.
Kwa hivyo nataka nimwambie baba, darasa ni lile lile, hesabu tumepewa ni ile ile, mwalimu ni yule yule, tukikufuata wewe tutapata rongi tena.
Munataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wangapi wanasema tubadilishe uchumi?
Naam, hapo awali.